Leo tumekuwa kwenye siku ya kwanza ya mafunzo juu ya namna ya wakulima wanavyoweza kufanya ukarabati wa miundombinu yao, yani Farmers Participatory Repair Work. Mafunzo haya leo tumejifunza hatua ya kwanza na ya pili, na hasa yamelenga kwenye kuonyesha umuhimu wa kutunza miundombinu hiyo, kufanya ukarabati wa kinga, yaani kabla tatizo halijatokea tayari wao wameshaligundua na kuweza kulikinga. Kwa hiyo tumewafundisha namna ya kuweza kufanya ukaguzi. Kwa hiyo wameweza kuona jinsi ambavyo wanapaswa kukagua miundombinu, kuona kuweka vipaumbele na madaraja ya uharibifu. Wameweza kuona kwamba kuanzia tatizo linapoanza kutokea likiwa dogo, yani likiwa kwenye hatua ya kwanza na hatua ya pili, linapaswa kuwekwa kwenye mpango wa kukarabati ili hilo tatizo lisiendelee kuwa kubwa tena, kwa sababu kama ambavyo imeelezwa na watu wengi kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Sasa hali inayoendelea sasa hivi ni kwamba huwa wakulima wanajenga kuta, yaani wanakwenda inafika hali ukuta unabomoka kabisa. Skimu zetu zimekuwa kwenye hali mbovu zikiharibika sana kwa sababu hatutunzi kuanzia hatua ya kwanza. Kwa hiyo leo wameweza kuona namna ambavyo watafanya ukaguzi wa mara kwa mara, mara mbili kwa mwaka. Kila baada tu ya kufanya msimu wa mavuno umepita, basi wanapita na kukagua, na tumetengeneza timu hiyo ambayo itakuwa inapita, na tumewaonyesha viashiria vya uharibifu. Tumeweza pia kuwaonyesha uharibifu wa madaraja mbalimbali, daraja la kwanza mpaka daraja la nne, kwamba kuanzia ikiwa daraja la kwanza inapaswa kuingia kwenye mpango wao wa kukarabati, na gharama hapo zinakuwa ni ndogo sana, labda mfuko mmoja, mifuko miwili au vifusi vidogo tu. Unaweza kukuta vifusi labda ambavyo havigharimu hata shilingi 10,000 kurekebisha zile barabara zetu na kingo za mifereji. Na hiyo sasa ikiwa utafanyika, utaweza kufanya miundombinu inadumu kwa muda mrefu na haitaweza kuingia kwenye matatizo haya ambayo tunadili nayo sasa hivi, yaani ukarabati mkubwa ambao unagharimu serikali fedha nyingi. Serikali inashindwa kwenda kuhudumia skimu nyingine mpya, badala yake inaanza tena kwenye skimu zile zile ambazo ilishazihudumia mwanzoni, kutumia tena fedha nyingi kuanza kukarabati.
Naitwa Titus Solomon Osano, ni afisa kilimo natoka ofisi ya wilaya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wilaya Mbarali. Leo tulikuwa na mafunzo kwa ajili ya ukarabati wa kinga miundombinu ya umwagiliaji, na hapa tulikuwa na viongozi kutoka skimu ya Mbuyuni, skimu ya Uturo, lakini pia na skimu ya Isenyela. Kupitia kwa mafunzo haya itaimarisha zaidi hizi skimu au miundombinu ya umwagiliaji iweze kudumu kwa muda mrefu zaidi. Hapo kabla ya mafunzo haya kulikuwa kuna uharibifu ulikuwa unatokea kwenye miundombinu ya umwagiliaji, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna hatua za awali kwa ajili ya kushughulikia uharibifu uliokuwa unajitokeza mdogo mdogo ambao huenda ulikuwa kwenye daraja la kwanza. Lakini sasa tunaamini kupitia mafunzo haya, na bahati nzuri tulikuwa na viongozi wa kamati za usimamizi wa miundombinu wameelewa vizuri, na kuanzia sasa utakuwa ni fursa nzuri zaidi kwa wao kuweza kujifunza, waweze kuelewa kile ambacho mafunzo haya kilikuwa kinamaanisha nini.
Naitwa Martha Adam Kasanga toka skimu ya Uturo. Nimejifunza kuwa ukarabati ni kukarabati zile sehemu ndogo zenye uharibifu kwa gharama ndogo, lakini maboresho ni kwa gharama kubwa. Kwa hiyo nimejifunza kuwa makini katika ukarabati, kuzuia maboresho. Cha pili, nimejifunza ujazaji wa fomu, kwamba kumbe kuna umuhimu wa kujaza fomu ili kila mkulima ajue nini kinachoendelea. Cha kwanza kujua timu yake ina ramani gani na ina ukubwa kiasi gani na inahitaji ukarabati wa aina gani, na ajue vigawa maji vyote kwamba viko kiasi gani au viko vingapi, vivuko, madaraja ajue kwamba yako mangapi.
Naitwa Jeremia Kalisa Kasumo, ni mwanachama wa skimu ya Mbuyuni. Ningeomba serikali iendelee kutupa mafundisho ili tuweze kuboresha miundombinu ya mashamba yetu. Na kufuatana na ukarabati na mafunzo haya nimejifunza mengi. Kwa hiyo tutamshukuru Mama Samia kwa ajili ya kutuletea mradi huu ambao unaendeshwa katika skimu zetu hizi.
Naitwa Siema Ripoti, ni mjumbe kutoka skimu ya Uturo. Kabla sijapata mafunzo nilikuwa sijui namna ya kutunza miundombinu, ila kwa sasa nilipopata mafunzo siku ya leo nimejua namna ya kutunza miundombinu na kuiboresha.